Mtazamaji, tumekuja kukutana na mwenyekiti Chaumma ili tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na bajeti ya serikali ambayo jana imewasilishwa bungeni na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Kazungumza na amegusa sehemu mbalimbali kadhaa ambazo amezigusia, na bila shaka mwenyekiti anayo mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na hiki.
Ya, tumeipokea bajeti hii ya waziri wa fedha na ni mengi ambayo amezungumza, na ziko sehemu ambazo tunaona kwamba amezigusagusa hivi na sehemu zingine bado. Ya, kwa hiyo waziri wa fedha, kitu kikubwa mimi nilichokiona katika ile ni matumizi ya serikali. Matumizi ya serikali. Nimekuwa nikisema maneno haya miaka mingi, siku zote, hata juzi juzi tu nilisema matumizi ni makubwa sana. Wanatuona sisi tunabadilisha gari, tunatumia gari ndogo, sio kwa sababu hatuwezi kuendesha hizi gari kubwa, lakini zile hazikidhi mahitaji ya matumizi. Matumizi sasa ni makubwa. Leo ukienda kwenye kituo cha mafuta, especially na mafuta, yani ndio inakuonyesha kwamba matumizi yamepanda. Shilingi 10,000 ambayo ilikuwa mimi na tunaweka mafuta karibu lita 5 au 6, tuseme lita 6, sasa hivi tunaweka lita 3, lita 3 tu. Sasa wewe imagine unaweka lita 3 utakwenda wapi? Kwa hiyo kama gari yako ni ina CC nyingi, huwezi kwenda popote, na kadhalika na kadhalika. Mafuta yamepanda bei, hiyo haina ubishi, kwa sababu Tanzania hatutengenezi mafuta, ila sisi ni watumiaji tu, watumiaji wa mafuta hayo, na serikali ni wenyewe hawalipi pesa mfukoni, wanatumia bure tu, bure kabisa, flat rate kwenye mifuko yao hawagusi. Mafuta wanawekewa bure, spare bure, na wanaendesha gari ile bure. Gari yenyewe amepewa ile bure, mafuta anakinga tu hivi anawekewa. Kwa hiyo tulikuwa tunaumia sana, mimi kwa sababu mimi nilikuwa naongea, lakini naona kama serikali haitaki kujua, na of course ni kitu ambacho kama hivyo wamepanga sasa, wameona kwamba ni tatizo lile, ni tatizo kubwa sana, kwa sababu ni matumizi ya kila siku wanatumia wao. Na huko kwenye halmashauri watu waona ni hao watatu wanne tu wanapita hivi mitaani, lakini wako wengi sana wanatumia. Kuanzia mkurugenzi pale, watu wengi wanatumia pale kwenye halmashauri na serikalini na kila mahala. Sasa matumizi yalikuwa ni makubwa sana, na kama haya aliyosema yanakwenda kutumika kwamba kweli yatatumika, tuyaone yametumika. Maana kusema ni kitu kingine, kusema amesema, na tunataka kuona hiyo implementation, ameimplement kitu alichokisema. Kwa hiyo kitu alichokisema kama watakitumia itapunguza.
Mwenyekiti, kwa namna ambavyo amezungumza kuhusiana na kupangiana matumizi ya mafuta kwa mwezi, unapangiwa kwamba ni kiasi kadhaa, tunadhani kwamba hii inaweza ikasaidia kwa kiwango gani kupunguza gharama hasa ya matumizi ya mafuta kwanza?
Kuna hii swala la matumizi ya hawa watu, maana hawa lazima wataendelea kutumia. Kama wao walishakuwa wanawapangia kwamba mtapata mafuta, wanawapangia tu hela ya mafuta ni kiasi hichi, na hii gari yako ulinunua bei yake ni hii, basi. Maana hawa watumiaji watapewa mikopo wanunue magari yao wenyewe, si ndio? Sisi tena hatuna gharama, sisi serikali au wananchi. Gharama ni ya kwako wewe. Kama utatembea ovyo, shauri yako, utatengeneza wewe mwenyewe, si ndio? Na mafuta yale utaweka mwenyewe. Maana wewe umepangiwa lita, kwa mfano umepewa lita 60,000, lita 60, nasema mfano, kwa wiki au kwa siku tatu. Watu watahesabu kwa mwezi ni kiasi fulani watakupa. Utakuwa unatumia sasa kwa tahadhari kwamba haya mafuta yatakwisha, haya mafuta yataisha, na pesa yenyewe ninatoa mfukoni, unanunua. Kwa hiyo hii Itategemea kumpima binadamu alivyo. Je, anaona uchungu wa hii pesa? Uchungu, maana sasa hivi hawana uchungu wowote. Chama chao cha CCM kimewainua wote, maofisa wote hao ni maofisa wa CCM. Ni maofisa wa serikali ya CCM. Maofisa wa CCM ndio wanaotumia maisha bure katika nchi hii, sio mtu mwingine yoyote. Alafu sisi tunabebeshwa mzigo wananchi kwa ujumla, na tumekuwa tukipiga kelele, hapana, CCM mnatuumiza. Hawasikii. Sasa nafikiri wao mpaka waambiane wenyewe, sio? Wakiambiana wenyewe labda wanaelewa. Sasa sisi tunataka kuona kwenye matendo. Je, wamekubali wametenda? Hiyo kutenda watatenda? Ama magari haya ya serikalini kama wataona ni mzigo yachukue tu yauze, wayauze afu waondokane nayo. Zitaingiza pesa za kutosha, si ndio? Na hawa watu fikiria bilioni 500 ukiingiza hiyo pale, tunabaki wanatumia milioni 50, bilioni 50. Watakuwa ni gharama kubwa. Hiyo pesa kama anavyosema itakwenda, tutasomesha watoto, tutapeleka hospitali, tutanunua dawa, tutapeleka umeme, watu watatengeneza mageti, watafanya hivi. Yani watu wa chini, unajua hao ni watu wa chini, watatengeneza mageti, watafanya hivi, na pesa nyingine tutanunua dawa, zitakuwa zipo kila wakati. Sio hivi ukienda hospitali unaambiwa dawa hii hakuna, hii hakuna. Yale ni matatizo. Na hela zenyewe kumbe ni hela wanazotumia hawa watu. Kwa hiyo pale nafikiri wamesikia kilio chetu na wamesikia kilio changu. Hasa mimi ndicho nilichokuwa nawaambia siku zote. Naona hawataki kunisikiliza. Lakini hii ndio kilio changu. Jamani, wafungue hii nani yangu watakuta. Jamani, matumizi makubwa serikalini. Sasa kama hicho kilio wamekisikia, tunataka kuona wanatenda. Kwa sababu nchi zote hizi jirani wanatumia hivyo tu. Hawatumii mahela kama vile wanaokota wanachukua kwenye nani tu, kwenye kisima, hapana. Kwa hiyo
Kumekuwa na malalamiko makubwa mwenyekiti, kuhusiana na madereva kuacha magari yakiunguruma tu pasipokuwa na watu ndani, hiyo wakati pengine kiongozi yuko kwenye kikao.
madereva,
Hii
mimi mwenyewe hilo sio kwamba nimeambiwa. Niko hapa ofisini kwangu, wewe unapajua hapa. Dereva amekuja amesimama nje. Na nilikuwa pale mbele pale. Kasimama pale barabarani. Kashuka kwenye gari. Ile gari inawaka. Imeandikwa ST kabisa. Sikumbuki namba lakini imeandikwa ST. Na ni ofisa yule kashuka, akaribu, hodi mzee, karibu. Habari, akaniamkia pale marhaba hivi na nini basi. Vipi, anauliza magari. Gari hili bei gani? Gari hili bei gani? Namwambia hili bei fulani, bei fulani. Sasa kuna gari moja aliuliza, kwa ndugu yangu mmoja. Nikamwambia nikupe namba umpigie. Gari ile inawaka pale. Gari inawaka, iko kwenye moto. Kama dakika 20 nzima ametumia hapa, 25 hivi. Tunaongea nini nini na nini mpaka kamaliza. Na ile gari hamna mtu mle ndani ya ile gari. Iko tupu kabisa. Basi haya mzee, mimi nakwenda kabisa. Haya baba, asante. Akaondoka. Sasa naangalia huyu ndio katumia nusu saa hapa. Ni wangapi wanafanya hivi? Na ni wangapi wana, yani si tunaenda kwenye mikutano huku mjini kwa Julius Nyerere. Gari inanguruma, yeye yuko yeye anatembea zake pale. Gari inanguruma tu. Sasa yale matumizi ni kwa sababu yeye haingizi mfukoni, hatoi hela mfukoni mwake. Si ndio? Sasa yale matumizi ni matumizi ya mtu ambaye asiyejua au matumizi mabaya. Si ndio? Lakini sasa haya matumizi ikiwa hivi upande huu gari ni la huyu bwana driver, gari ni la huyo tajiri yake huyu bwana ambaye tutamuita tajiri yake au bosi wake. Tutajua wenyewe, tutawapa majina wale, tunawapa majina huyu bwana bosi, huyu sio bosi, si ndio? Kama ni gari la bosi wake na nini, yule bosi wake ndo atamruhusu awe anafanya hivi.
Mafuta yatatumika, alafu ataingiza mkono mfukoni kununua. Sasa ile yote watatengeneza discipline ya kuchunga pesa, kuacha kutumia vitu ovyo kama wanaokota. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Tunaelewa fika kwamba maisha ni gharama kwa hivi sasa, yamekuwa gharama kubwa, na kwa Mtanzania bado tunaishi chini ya $1. Kwa bajeti iliyotolewa, tunadhani kwamba ina uwezo wa kukidhi hasa kwenye mahitaji haya ya watu wa kipato cha chini na namna ya kuweza kukidhi mahitaji yaliyopo.
Sisi bado matumizi yetu ni $1, haifiki, yani dola hivyo kitu kama hicho, chini ya dola.
Chini ya $1.
Sasa kwa kweli ni matumizi ya chini sana, ni maisha ya chini sana, na wakati huo watu wanajitutumua, wanataka waendeshe, watumie vitu vya gharama. Hii ni ubadhirifu, na hasa ukitumia mfuko wa wananchi wa serikali ambao tunaita wananchi, Huu mfuko ni wa wananchi, wao wapunguze. Kwani huyu si karani huyu? Si tumemwambia yeye amekuja omba kazi mwenyewe huyu. Mimi nataka kufanya kazi hapa. Sasa tumekupa kazi ufanye. Sasa ndio umeshakuwa bosi man. Yaani anakuwa bosi kiburi, anajaza kiburi yeye, mtu yoyote amuulize. Sasa huo bosi hatuelewi, sisi tunakaga kimya, tunakaa hivi. Haya bosi. Basi mimi nafikiri wangeacha kiburi, waelewe kwamba wao walitaka kazi ile wenyewe. Sio sisi tuliwafuata kuwabembeleza bana njoo huku. Kama wewe unaona hii kazi hailipi ondoka. Si ndio? Toka alafu tuone kama wengine hawaingii. Sawa? Kuliko hiyo anavyotufanyia. Una sisi bajeti yetu ni ya chini sana. Chini mno. Tuinue bajeti. Inuka kidogo. Hawa wananchi maisha yao yako chini sana. Watu wanashindia miogo. Unaelewa? Lakini miogo ya karatasi, bana nitafutie miogo na mimi hapo. Miogo anakula miogo ya kuchemsha miwili au imekaangwa basi. Sasa mambo ni habari ndefu tukizungumza. Ni habari ndefu. Na unakuta binadamu wengine hao wengine ambao waliingia kama makarani wamekwisha kwa watu wakubwa. Hao wale wanatumia kuliko mahitaji yake. Anatumia mpaka anasaza. Sisi wengine tunakaa hivi tunaona uoga kabisa. Vipi bwana? Katika hela za wananchi ndio unafanya hivi fujo, si ile ni fujo. Gari inafuata yeye Dodoma. Si unaona? Matumizi makubwa, gari anaendesha dereva peke yake. Peke yake. Vipi? Kwa hiyo mimi nafikiri tungepunguza matumizi.
Sawa. Mwenyekiti, labda tujaribu kumalizia kwa kugusa upande wa wafanyabiashara. Bajeti imegusa kwa upande wa wafanyabiashara. Unaonaje, kuna unafuu wowote kwa wafanyabiashara na namna ya wao kulipa kodi na ama kudaiwa kodi?
Mfanyabiashara hajapata nafuu yoyote, kwa sababu nimesikia hivyo, nasikia kwamba ushuru umeongezwa, kwenye ushuru umepanda, na ushuru ulioko sasa hivi ni mkubwa. Mtu anatoka huko kijijini akija huku anatafuta gari la kwenda kusaidia kufanyia kazi, hawezi kununua. Hawezi kununua kwa sababu maisha yenyewe yameinuka, yametutumka hivi. Kwa hiyo unakuta zile hela akija nazo hapa zinakuwa hazitoshi. Sio ile cash flow yenyewe hana mfumuko ule wa pesa kwamba zina thamani, hazina thamani. Kwa sababu hizi noti zimeshakuwa out of kwenye mzunguko, hazina kazi tena. Afadhali mimi ningeshauri kwamba kama wanaweza, rais kama anaweza angalie juu ya hizi currency zetu, atutengenezee noti nyingine ya shilingi 50 au shilingi 25, kwa sababu hii noti shilingi 10 ndio ya juu kabisa katika Tanzania, katika mtiririko wa currency zetu imekuwa haitoshi. Sasa unaenda kituo cha mafuta na kile kinoti unapata shilingi lita 3, si ndio? Unabeba, unataka mafuta lita 10, itabidi ubebe vile vinoti vitatu vinne. Sasa nafikiri wangebadilisha currency wakatengenezea hizi za dola 50, yani noti ya shilingi 50 au ya shilingi 25 zichanganyike hapo. Kidogo zitapunguza ule ujazo ule wa pesa, na zitatufanya kuwa na discipline kidogo ya kuzitumia.
Lakini sasa hivi discipline utaipata wapi? Kwa sababu sasa utaacha kuchukua hii noti, si lazima uibebe hizi, zimepandana zote hivi nani mfukoni. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu kimoja cha ngaja kinaonyesha kwamba hawa currency zao zimeanguka na wao hawana pesa sasa. Sasa hivi sisi tunang'ang'ania kwamba tuna uwezo, tunaumia. Maana mwisho itafikia tunapata lita 2 kwa shilingi 10,000. Sasa toka tumefanya nini? Ni yale yale utatoa 50,000 ndio utapata lita 10. Sio? Kwa hiyo mimi nafikiri mfanyabiashara bado, mfanyabiashara hajapata unafuu wa kutosha, kwa sababu ushuru wa bidhaa anazoingiza nchini, kwa sababu bidhaa nyingi sisi tunaingiza, mpaka hapo utakapokuwa hizo bidhaa hazitaagizwi kutoka nje, sio mwaka huu wala mwaka kesho, miaka 5 au 10 ijayo vitapungua tu, lakini bidhaa zetu tunazotumia ni kwamba ushuru ni mkubwa.
Pengine kwa chochote ambacho unatamani kumalizia.
Mimi ningetoa tu wito kwamba serikali ijikite sana katika kuleta uwiano wa wafanyabiashara kupata unafuu fulani wa maisha ili waweze kuwahudumia wananchi sawasawa, kwa sababu mwisho tunataka kuwahudumia wananchi sawasawa, kuliko tukileta bidhaa kubwa inakuwa juu sana. Sasa wananchi wanatulalamikia sisi, maana ndio wanatuona, lakini na wafanyabiashara wanategemea watoza ushuru. Watoza ushuru wanatoza kubwa. Sasa mfanyabiashara afanyeje? Itabidi na yeye auze ili arudishe pesa yake. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali kwamba iangalie na hayo yote waliyosema kwenye bajeti yatekelezwe kwa vitendo, isiwe tu mmesema pale basi mnaondoka, hiyo itakuwa haina maana.
Hashim Rungwe amezungumza mambo mengi kweli kweli. Nini ambacho tunatakiwa kufanya? Basi hebu jaribu kusubscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kwa kila habari ambayo tunaipakia hapa. Nikutakie wakati mwema. Nyuma ya kamera ni Faki Sauce ambaye amesimama imara kweli kweli. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.